Nimekutana na dada huyu ambaye anasumbuliwa na sikio, na kwa mujibu wake anasema ni tangu mwaka 2017 sikio lake lilikuwa linamuuma, linamuwasha, akaenda hospitali lakini ikawa bado. Baada kama ya mwaka ikabidi akashauriwa na madaktari afanye CT scan. Alipofanya hicho kipimo akaonekana na uvimbe nyuma ya ngoma ya sikio. Kwa hiyo akapewa rufaa kwenda Muhimbili kwenye hiyo hospitali yake ya kwanza aloenda. Alipofika Muhimbili akafanyiwa vipimo pale, lakini kwa baada ya madaktari kuona majibu ikabidi aambiwe kwamba hapa bwana inabidi uende India, lakini alishindwa kutokana na kukosa pesa. Sasa hivyo hivyo ameendelea kuugua, anaugua, huu ni mwaka wa 7 sasa.
Mimi nasumbuliwa na sikio. Nilianza mwaka 2017. Lilikuwa linauma na kuwasha. Nilitibiwa kwa muda wa mwaka mzima, lakini ilikuwa haijagundulika kuwa shida ni nini, bado nilikuwa natumia dawa. Lakini 2018 ikabidi waamue kunifanyia kipimo cha CT scan. Baada ya kufanyiwa CT scan ndio ikagundulika kuwa na uvimbe nyuma ya ngoma ya sikio. Basi kuanzia hapo nikapewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Nikafanya Muhimbili karibia kama mwaka mzima naenda Muhimbili pia. Kwenda wao walipofanya vipimo akaniambia unatakiwa kwenda India. Kwa hiyo kutokana na kipato changu kidogo sikuweza kwenda nani mwenyewe kwenda India. Kwa hiyo hapo nikawa nimeshakata tamaa sasa kwa sina uwezo, sina jinsi. Tatizo ni hilo hilo uvimbe nyuma ya sikio, wanasema inaitwa kiuma. Basi tukawa tumehangaika sana kujua kwa labda itawezekana, itawezekana, lakini haikuwezekana kwa sababu kila unayejaribu kuongea naye anakuambia si rahisi hivyo unavyofikiria. Labda ungepata mtu wa kushika mkono.
Sasa kinachomuumiza sasa hivi ni maumivu makali. Anasema imefika kipindi mpaka anapoteza fahamu. Tena anaweza akapoteza fahamu hata siku 3. Anaingia hamjui na anatoka hamjui kutokana na maumivu ambayo anakuwa anayapata. Kwa hiyo inabidi tu awe anaishi kwa sindano za maumivu, na wakati mwingine anashindwa, na kwa siku anachoma sindano 8 ili kuweza kuyapunguza hayo maumivu. Na hali hiyo imepelekea mpaka binti yake anashindwa kwenda shule ili aweze kukaa na mama yake.
Hangaika, mwisho tukachoka, nikawa sina jinsi. Kwa sasa yani tangu hiyo 2019 20 mpaka sasa natumia tramadol, sindano za maumivu. Nilianza na diclofenac ikashindikana, nikatumia tramadol sasa. Tramadol kwa siku natumia sindano 8 tangu asubuhi mpaka naenda kulala. Natumia sindano 8 kutokana na maumivu yanavyokuwa makali. Maumivu ni upande huu, yani kichwa kimegawanyika hivi, upande huu wote siwezi kulalia upande huu. Yani hata sasa hivi nikasema tu nijaribu kulala hivi, lazima nipate maumivu makali, unaona na naanza kutoka jasho. Kwa hiyo iko hivyo dadangu. Maumivu ni makali, makali kwa sababu hata kuna daktari ambaye anajua kuwa natumia tramadol. Aliniuliza maswali mengi, nikamwambia kwa nini unatumia tramadol ni kali sana. Lakini akaniambia hamna jinsi kwa sababu tatizo lako ni kubwa, ila jitahidi walau ni usichome, ni nyingi unazochoma. Lakini dada, sina jinsi kusema ule ukweli. Ninakuwa na maumivu ambayo hapana, haielezeki. Na wakati mwingine nazimia, naweza kazimia siku 3 nzima hujui anayeingia wala anayetoka. Nashikwa na kizunguzungu, naweza kukuta saa yote, yani popote pale nikaanguka. Kwa hiyo ni mtu ambaye sitembei kwenda popote wala kutembea bila peke yangu, bila mtu. Lazima niwe na mtu. Mpaka binti yangu ameshindwa kwenda shule kwa sababu ya kuugua kwangu. Kwa sababu hawezi kuniacha, niko naye muda wote. Upande huu wote huu. Na wakati mwingine nashindwa pia kula kitu kama kizito, nashindwa kula. Nikimeza upande wote unauma, na nikitafuna kitu lazima nipate maumivu makali. Kwa hiyo kama hivi ukipata vitu vya maji maji kama mtori, viazi, lakini si chakula ambacho ni kigumu. Ndio. Yaani lilikuwa linaanza kwa kuwasha, lilikuwa linawasha sana. Kwa hiyo nikaenda kule wakawa wananicheki. Walivyoniangalia wakasema kwenye sikio kunaonekana yani kama kuna maji kwenye ile sikio. Wakanipa zile dawa kwa labda yatakauka yale maji. Lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea kwenda, bado ile hali ikawa inaendelea. Kwa hiyo nikafanywa kipimo cha kwanza, wanakuwekea vidude masikioni, unasikia kama makelele. Yule daktari akaniambia hapana, hapo inabidi muone daktari wako anayekutibia. Ikabidi aniandikie karatasi nirudi kwa daktari ambaye alikuwa ananihudumia. Baada ya hapo naye alivyoiona akaniambia hapana, tunatakiwa tufanye CT scan ili tuone shida iko kwenye nini. Kwa hiyo baada ya kufanya Nani CT scan ndio ikagundulika sasa kuwa na uvimbe nyuma ya ngoma ya sikio. Kwa hiyo ndio wakashauri kwa hii ni ya India, si Tanzania, hatuna uwezo wa kufanya hivi. Na wengi ambao nimeongea nao ambao wananikuta naumwa, wale watu wa karibu karibu ambao wananisikiliza kila siku kuja kuniona, wanaunganisha na kuunganisha na madaktari, kila daktari namwambia nakwambia hapana, hiyo huwezi kufanyiwa Tanzania.
Sasa kwa sababu ameambiwa hapa Tanzania haiwezekani kufanyiwa upasuaji mpaka India, kwa hiyo gharama ya kwenda India baada ya kufuatilia huko ameambiwa ni shilingi milioni 55 hadi kufika India pamoja na kufanyiwa upasuaji na kila kitu. Sasa uwezo huo yeye hana, na bado anaendelea kuumia tu, anapata maumivu makali kutokana na hiyo shida aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hili jambo tumelileta kwenu wa Tanzania ili kuweza kumsaidia. Kwa hiyo yote yule ambaye ataguswa kwa namna moja ama nyingine, basi aweze kumsaidia huyu dada ili aweze kupata mchango japo kidogo kidogo. Tunaamini kwamba umoja ni nguvu. Kwa hiyo japo kidogo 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 atakusanya kitakachopatikana ili aweze kwenda India kwa ajili ya matibabu.
Ndio walisema wao hawana uwezekano, hawana daktari ambaye anaweza kufanya operation hiyo mpaka nje. Kuna daktari ambaye tulijaribu kuongea naye akatuunganisha na dokta mmoja wa India, akasema maximum unatakiwa milioni 55 kwa sababu uvimbe uko sehemu mbaya ni milioni 55, kwa sababu ukifika kule pia utaanza vipimo upya, hawatokubali vipimo vya huko. Namshukuru kwanza, ni mshukuru Mungu na niseme kwa Mungu ndio kila kitu kwetu. Naomba Watanzania wote ambao wako Tanzania, walioko nje ya Tanzania, makampuni yoyote ambaye ataguswa, hata waziri wa afya, waziri wa mkuu wa nani, wabunge wote wale ambao watawasikia shida yangu niliyokuwa nayo, naomba wanisaidie kwa sababu sina uwezo wa kujitibia mwenyewe mpaka nipate msaada. Kwa hiyo naomba msaada wao Watanzania wote, mwenye chochote naomba anisaidie ili niweze kufika hatua hiyo ya kufanyiwa operation. Namba zangu za simu ni 0684 18 71 71. Jina Angela Athumani kuandika. 0684 18 71 71. Jina ni Angela Athumani kuandika.
Kwa hiyo kama umeguswa, unataka kufanya chochote ili kuweza kumsaidia mama huyu, basi tuma sadaka yako kwa namba hiyo. Nairudia tena ni 0684 18 71 71. Jina linakuja Angela Athumani kuandika, ndio jina ambalo litatokea. Jamani, tumsaidie huyu dada wa Tanzania wenzangu. Umoja ni nguvu. Kwa chochote ulichokuwa nacho unaweza ukatoa na mwingine akitoa, na uzuri ni kwamba pesa inakwenda kwake mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo atakapoipata akiendelea kudunduliza, Mungu anaweza akasaidia milioni 55 ikatimia, akaenda India kwa ajili ya matibabu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.